Yao ni aje kitaa hiki? Leo nimekuja katika sehemu moja hivi inaitwa mtaa wa Kinana, ila jina la maarufu sana naitwa Mr. Chande. Leo nimekuja kumtembelea kijana wangu mmoja hivi, anakuja anapatikana sana kwenye mitandao na mtu mmoja maarufu sana. Nikasema ni aje, ngoja nimtembelee kijana wangu niende niamini nikapata support changamoto zake, amefanyaje mpaka anahangaika katika mitandaoni na anakuwa mtu mkubwa sana sasa hivi, kila ukipita Mr. Maujuzi, kila ukipita na katika grupu lao anapatikana Mwinyi Makoo. Ilo Mwinyi Makoo ni nani? Nataka nimjue huyu ni nani. Leo nimekuja kuhojiana naye vitu mbalimbali nini na vitu kama hivyo, ila lazima siwezi kuelezea vyote, lazima nimfuate mwenyewe aanze kueleza moja mbili tatu na tupate kuelewa. Au nasemaje wanangu? Tusogeeni katika kamera tumuone Mr. Maujuzi mwenyewe. Yaani huyo ni hatari, anajua.
Oya, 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 oya.
Oa, ni aje mwanangu?
Oya, oya, oya.
Kama kawa, mzuka.
Kama kawa.
Naona mwenyewe unafanya uliendaje mwenyewe nakwambia hatari sana.
Unyama mwingi. Unyama mwingi. Unyama mwingi, unyama mwingi.
Ni aje lakini mwanangu? Kama kawa.
Sio sio. Kama kawa.
Fresh eh?
Unyama mwingi.
Unasemaje mishi?
Amisha kama kawa ndo mambo.
Kazi unasemaje?
Kama hivyo mwanangu, tunapambana, tunapambana.
Ziko fresh kabisa. Ya ni aje. Mwanangu, hebu nipe changamoto zako katika kazi. Naona sasa hivi unafanya vizuri sana katika mitandaoni na watu wana kila sehemu wanakufollow sana, wanakutafuta like sana na kuja kuangalia changamoto zako. Huyu Mr. Maujuzi ni nani? Hasa mimi nimeamua leo nije nikutembelee, nije nikupe habari ambazo wewe unasifiwa sana mitandaoni, lakini nataka unieleze changamoto zako na umefanyaje mwanangu mpaka unakuwa kama vitu kama hivi. Ni aje mwanangu? Hebu karibu sana.
Ah, ndo hivyo. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kila jambo kwa kweli.
Ya.
Kwa hatua tuliofika kwa kweli sio nzuri sana na wala sio mbaya sana.
Ya.
Ila changamoto zipo katika kazi yangu hii. Cha kwanza kabisa katika kazi yangu.
Ya.
Katika kazi yangu kwa kweli namshukuru Mungu mambo yanaenda. Namshukuru Mungu mambo yanaenda kama hivyo, mdogo mdogo, wateja wapo, tunapambana. Tunajua kazi zetu za kunyoa saa nyingine ndio hivyo. Harakati wateja, mara mteja amekuja hapo, mazingira mteja mshangaa, mteja mwingine hapo, oh sijui nini nini, mambo kibao, tunajua, ila yote tunamshukuru Mungu maisha.
Big up sana, big up sana. Changamoto ya biashara yako ila mimi na sanaa katika kikundi chenu cha Mwinyi Makoo mnafanya vizuri sana, na mimi hilo ndo lilonileta hapa kuniuliza changamoto zako na vitu vyako ambavyo wewe umefanyaje na umefanya njia gani mpaka sasa hivi mnafanya vizuri sana kwenye mitandaoni, na watu sasa hivi wanasema mbona hamtoi kazi au vipi, vijana wameishiwa. Ndio maana nimeamua leo nije ili mnieleze changamoto zenu na mnatarajia kutoa movie gani nzuri ambayo watu mashabiki wenu wataendelea kuwafuata na wataendelea kuwa bidii ili kuwa nani. Kwa hiyo karibu sana ueleze jinsi yenu movie yenu wewe inaendaje na programu gani mnatakiwa sasa hivi muifanye, kwa sababu watu wengi sana wanafuatilia. Karibu sana.
Kwa kweli kazi zipo. Kazi zipo.
Yeah.
Kuna scene yani karibuni hivi tunataka tutoe.
Yeah.
Ila kwa sababu ya changamoto fulani hivi, tunajua kipato. Tunajua kipato kidogo.
Yeah.
Kwa tunajikwamua hivyo hivyo taratibu taratibu. Kusudi mambo yaende, kwa sababu hakuna kazi ambayo haina changamoto.
Sana sana sana.
Hakuna kazi ambayo ina changamoto.
Sawa.
Ila tukiangalia kwenye upande wa scene ambayo tunataka tutoe sasa hivi, kwa kweli ni scene nzuri. Ni scene nzuri. Na naamini watu wataipenda. Naamini watu wataipenda.
Sawa sawa.
Scene ambayo ina maudhui, inafundisha, inajenga na inaelimisha. Tunaenda huko kwa sababu kwa sasa hivi watu wengi wanatoa filamu na wanatoa clip.
Yeah. Yeah.
Hasa katika clip hizo kuna changamoto. Sasa hivi watu kibao wanatoa vichekesho, watu kibao wanatoa nani movie. Hasa katika zile movie itakiwa ubuni mbinu mbadala ambayo itafanya watu iwavutie, ilete kivutio kwa watu, si unajua?
Yeah. Yeah.
We mwenyewe unajua scene lazima kivutio cha watu, jinsi gani ya kumfanya.
Samahani mkuu, unajua soko la sasa hivi limetawaliwa sana na vichekesho, limetawaliwa sana na movie. Unajua siku zote ukiweka movie ambayo ya uhalisia na ya mtu akikaa akiangalia anasema mnafanya vizuri sana. Kuna movie moja hivi pale katika mtandaoni mwenu inaitwa Batuli. Ile ni movie watu wengi sana wanaipenda, na kuna kichekesho moja nikikaaga, yani nafurahi sana, nafurahi sana nasema Ndio maana leo nimepata bahati ya kuwa na wewe, leo nimepata bahati ya kuja kutembelea wewe. Kiukweli nimefurahi. Lakini naomba unieleze hiyo movie ya Batuli, je, itaendelea au ndo pale mwisho? Kwa sababu watu kila kiingia mtandaoni, kila kisachi wanakuta hawapati. Na mimi sidhani kama wewe unasomaga katika komenti ambazo watu wanazituma, wanasema mnafanya vizuri sana, lakini wanataka ile movie iendelee. Kwa hiyo sasa nataka ifanye vizuri zaidi ya hiyo. Sasa hiyo movie je, mtaiendelea au ndo hapo mwisho? Kwa sababu watu wanaitamani sana kuona mpaka mwisho. Final itafika au no?
Movie ya Batuli kwa kweli itafika final.
Yeah.
Itafika final maana nayo tuko kwenye process.
Thank you, thank
Ehe, tuko kwenye process. Kuna baadhi ya vitu tunakamilisha.
you.
Ehe, kuna baadhi kwa sababu kuna changamoto zimetokea hapa katikati. Kuna changamoto zimetokea, nani director yetu kidogo kapata changamoto fulani.
Yeah.
Ehe, kidogo ndio
Yule Mr. English anafanya
kwenye mwezi huu tutaitoa.
Yeah.
Tukishaitoa naamini mashabiki zetu watafuatilia, watakomenti, watasubscribe kila kitu, kwa sababu kuna mambo yametokea ambao wewe nimekuambia sasa hivi mambo yametokea ambayo kidogo yametufanya turudi nyuma.
Sawa sawa.
Ehe, alafu kingine nashukuru sana mashabiki zangu, mashabiki zetu ambao wana follow, wanafuatilia, wanao comment, wanao subscribe kwenye grupu letu la Mwinyi Makoo. Jamani, nawapenda sana, nawapenda sana, na wazidi kufuatilia, wazidi kufuatilia kwa upana, na tutatoa vitu vikubwa. Naamini watapenda na watafurahi na wataburudika na vitu vitakuwa vyenye kuelimisha kabisa. Asanteni sana na ndugu yangu, asante sana.
Bwana, mimi nakushukuru sana sana sana. Nadhani mashabiki zako leo wameenjoy kusikia ukweli na kusikia vitu kutoka Mwinyi Makoo. Mimi sina mengi sana mwanangu. Mitandao yetu ile ile unapatikana.
Wakiandika Mwinyi Makoo, Mwinyi Makoo watatupata. Akiandika tu Mwinyi Makoo moja kwa moja picha itatokea pale. Na wataona kazi zetu kabisa tulizoziweka pale, tumezitiririsha kazi kibao, tumeziweka na kazi nzuri kabisa.
Safi sana. Sasa bwana, mimi sina mengi sana, nimekuja kumtembelea kijana wangu Mr. Maujuzi sana. Huyu kijana ni mdogo sana, lakini sasa mitandaoni ni mkubwa sana. Mimi sina mengi,